Jambo na karibu kuungana nami Ruben Lukumbuka katika makala ya Yaliojiri wiki hii, na miongoni ni pamoja na Rais wa Kenya William Ruto kutangaza kujenga kanisa ndani ya ikulu ya Nairobi. Rais wa Rwanda Paul Kagame azungumzia mkataba wa amani uliosainiwa kati ya nchi yake na DRC, na waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa wiki hii alisema hatagombea tena ubunge kuwakilisha jimbo la Ruangwa kuelekea uchaguzi wa mwezi Oktoba. Tutaangazia yaliyojiri nchini DRC, huko Uganda na kauli ya Ufaransa kuwa inatarajia kwamba Algeria itamsamehe mwandishi wa vitabu Boualem Sansal aliyefungwa, lakini pia msimamo wa Marekani kuhusu mashambulio ya Israeli huko Gaza na mkutano wa viongozi wa Ulaya kule London, Uingereza kufanyika wiki ijayo. Kwa hayo na mengine mengi, na kusihi msikilizaji kwa moyo mkunjufu, karibu tuandamane hadi tamati. Makala hii inaanzia nchini Kenya ambako Rais William Ruto jumaa hili alitetea mpango wake wa kujenga kanisa kubwa ndani ya ikulu litakalo gharimu shilingi bilioni 1.2, akisema kwamba hakuna pesa za umma ambazo zitatumika katika mradi huo, kwani anatumia pesa zake binafsi. Rais Ruto akifunguka zaidi kuhusu hili baada ya mpango huo kuibua hisia kali miongoni mwa raia, alisema kuwa anaamini katika kanisa lenye hadhi ya ikulu.
Kwa kujenga kanisa, I have no apology. Mnanielewa? Na hakuna mtu nitaomba msamaha kwa kujenga kanisa. Naambiwa ati hata kwa magazeti leo ati kuna mtu anasema ati mimi najenga kanisa hapa State House. Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House. Hapa State House nilikuja nikakuta kanisa ya mabati. Kanisa ya mabati inatoshana na State House hata kwa maoni yenu. Na sijengi na pesa ya serikali, mimi najenga na pesa yangu. Mimi sijaanzisha kanisa State House, nilikuta kanisa ikiweko. Shida tu ilikuwa ya mabati. Sasa nimeamua nijenge kanisa inatoshana na State House, na haitagharimu serikali ya Kenya peni moja.
Hata hivyo, licha ya uhakikisho huo kwamba pesa za umma hazitatumika, wakosoaji wake wengi wamehoji namna rais anavyofikia orodha ya vipaumbele vyake. Kanisa hilo linatarajia kuwa na nafasi ya watu 8,000.
RFI.
Tukisalia nchini Kenya ni kuwa ibada ya mazishi ya mwanablogu na mwalimu Albert Ojwang aliyekufa Juni 7 akiwa mikononi mwa polisi jijini Nairobi nchini humo ilifanyika siku ya Ijumaa chini ya ulinzi mkali katika kaunti ya Homa Bay mbele ya viongozi wakuu wa usalama kutoka makao makuu ya Kisumu, akiwemo gavana wa eneo hilo na wanasiasa mashuhuri. Siku ya kuuaga mwili wake jijini Nairobi kabla ya kusafirishwa huko Homa Bay, mwanahabari wetu Victor Moturi alihudhuria ibada ya maombolezo na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Wakiwa wenye huzuni na kilio, jamaa, ndugu na marafiki na watetezi wa haki za binadamu wameshiriki kwenye ibada hii kuelekea mazishi ya Albert Ojwang siku ya Ijumaa katika kaunti ya Homa Bay, magharibi mwa Kenya.
Ni huzuni tu ndio niko nayo kulingana na kifo ya Ojwang. Nilisikia kiuchungu kama ni mtoto wangu. Ni hayo tu.
Ilipotendeka ilikuwa huzuni sana. Mungu tu amweke mahali pema.
Tunashukuru wale wote ambao wameshiriki na sisi kwa huduma huu, lakini zaidi ya yote tunaomba serikali justice ipatikane.
Kuuawa kwa Ojwang mikononi mwa polisi kumesababisha hasira nchini Kenya na kuzua mjadala kuhusu polisi kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya raia.
Nimetoka tu hapa karibu, si mbali sana. Mi ningependa tu kuambia haki kenye walifanyia huyu mtoto haikukuwa mzuri, but wasiwahi fanyia mwingine tena.
Baba yake Meshack Ojwang anataka haki itendeke na polisi waliohusika na kifo chake wakabiliwe na mkono wa sheria.
Nataka niseme ya kwamba damu hiyo ya Albert ambayo imemwagika, basi wajue kwamba watabaki na heshima, watabaki na utajiri na sifa za aina yote, lakini hawatakuwa na amani katika maisha yao.
Tayari maafisa wa polisi wanaotuhumiwa kuhusika na mauaji ya Albert Ojwang wakiongozwa na Samson Talam aliyekuwa kamanda wa kituo cha kati jijini Nairobi alikouliwa mwanablogu huyo wamekamatwa.
Naibu Inspekta Jenerali wa polisi Eliud Lagat aliyeagiza kukamatwa kwa Ojwang kwa madai ya kuchapisha madai ya rushwa dhidi yake, naye pia amejiondoa kazini ili kupisha uchunguzi wa mauaji hayo. Victor Muturi, Nairobi, RFI Kiswahili.
Kutoka Kenya na sasa tuelekee nchini Rwanda ambako siku ya Ijumaa ya Julai 4 Rais Paul Kagame alizungumzia hatua ya nchi yake na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutia saini mkataba wa amani jijini Washington, hii ikiwa ndiyo mara yake ya kwanza kwa kiongozi huyo wa Rwanda kujitokeza kuzungumzia mkataba huo, ambapo alisema anatumai utasaidia kupambana na kundi la FDLR lililopo mashariki mwa DRC.
We reached an agreement in Washington, D.C., but it is not up to Washington to implement it.
Tulifikia makubaliano huko Washington DC, lakini kazi sio kwa Washington kuyatekeleza.
It's those who reached the agreement there to actually be the ones to implement it.
Kazi ni kwa wale waliokubaliana, ndio walio na jukumu hilo. Tumeona katika historia ya makubaliano kama haya kwamba watu wanapokubaliana kutekeleza mambo fulani, hayo mambo hayafanyiki.
And we have also seen in the whole history of to deal with it in the agreement.
Sisi tumesema kwamba iwapo waasi wa FDLR hawatokabiliwa kama tulivyokubaliana, basi hatutakuwa na lingine ila kufanya kile ambacho tunapaswa kukifanya ili kuwakabili kwenye mipaka yetu.
Then that means the FDLR continues to be there, and the problem continues to be there. And Rwanda will always do what it has to do when FDLR is along our border.
Kauli yake imekuja baada ya rais wa DRC Felix Tshisekedi, wakati nchi yake ikiadhimisha miaka 65 ya uhuru kutoka kwa mkoloni wake Ubelgiji, Jumatatu ya Juni 30, akilihutubia taifa wakati wa maadhimisho hayo, alisema mkataba huo utasaidia kuleta amani ya kudumu mashariki mwa nchi yake.
Mes très chers compatriotes, aujourd'hui, notre célébration revêt une portée exceptionnelle.
Ndugu wananchi, leo sherehe yetu ina umuhimu wa kipekee.
Il y a quelques jours, à Washington, sous l'égide des États-Unis d'Amérique, la République démocratique du Congo et le Rwanda ont signé un accord de paix historique pour mettre fin à un conflit qui, depuis près de 3 décennies, a semé la désolation dans l'est de notre pays, causant des millions de morts dans l'est de notre territoire.
Siku chache zilizopita huko Washington, chini ya uangalizi wa Marekani, DRC pamoja na Rwanda zilitia saini makubaliano ya amani ya kihistoria kumaliza mzozo ambao umedumu kwa miongo mitatu na umesababisha hali mbaya mashariki mwa nchi yetu. Maelfu ya vifo vimetokea mashariki mwa nchi yetu.
Cet accord, signé par les ministres des Affaires étrangères de nos deux pays,
Makubaliano hayo ambayo yalitiwa saini na mawaziri wa mambo ya nje kutoka nchi zetu mbili inatoa njia kutekeleza azimio nambari 2773 la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa.
reprend les acquis de la résolution 2773 du Conseil de sécurité des Nations Unies et ouvre la voie à une nouvelle ère de stabilité,
Inafungua njia kufikia enzi mpya ya utulivu na ushirikiano, pia ufanisi kwa taifa letu, lakini pia kwa ukanda wa eneo la Maziwa Makuu na bara lote.
de coopération et de prospérité pour notre nation, pour la région des Grands Lacs et pour l'Afrique tout entière.
Katika hatua nyingine, waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda, wakati wa mkutano wao na wanahabari huko Goma, mashariki mwa DRC, wenyewe walisema kwamba hawakushirikishwa kwenye mazungumzo ya Washington DC, Marekani, na sasa wanataka mazungumzo zaidi na serikali ya Kinshasa kutatua baadhi ya maswala ambayo wanasema yaliachwa nje wakati wa kusainiwa kwa mkataba wa amani kati ya DRC na Rwanda. Na msikilizaji, tukiwa bado huko DRC, wakati akimkabidhi rais wake nakala ya makubaliano yaliyoafikiwa baada ya kuwasili jijini Kinshasa siku ya Jumanne, waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Therese Kayikwamba Wagner, punde baada ya kukutana na Rais Felix Tshisekedi na kumkabidhi nakala ya makubaliano hayo, aliweka neno.
Nous avons eu l'honneur de lui remettre à main propre l'original de l'accord de paix qui a été signé le 27 juin à Washington DC au département d'État, ainsi que la correspondance qui lui a été adressée par son homologue américain.
Tulikuwa na heshima ya kumkabidhi yeye binafsi ule mkataba wa amani uliotiwa saini Juni 27 huko Washington DC, katika Wizara ya Mambo ya Nje, pamoja na barua ya mwaliko kutoka kwa mwenzake wa Marekani.
C'est un pas en avant qui nous réconforte, mais en même temps, nous sommes conscients du fait que nous avons signé un accord qui nous oblige aussi à honorer certains engagements et que nous allons devoir faire montre de notre détermination de pacifier la République démocratique du Congo et de le faire rapidement.
Ni hatua moja kusonga mbele ambayo inatutia moyo, lakini pia tunadhani kwamba tumeweka saini zetu katika mkataba ambao utatulazimisha kutekeleza yale tuliyokubaliana. Pia tutaonyesha azma yetu ya kuthibitisha amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuifanya haraka.
Pour nous, ce sera évidemment une priorité de voir comment rapidement, du côté de la RDC, nous mettons en place notre équipe qui va assurer le suivi.
Itakuwa kipaumbele chetu kuona kwetu kama DRC tunaweka tume itakayofuatilia.
Naye naibu mwakilishi wa Uingereza kwenye Umoja wa Mataifa James Kariuki alitoa wito kwa nchi hizo mbili kuonesha utashi wa kisiasa ili kutekeleza mkataba huo kwa ajili ya amani katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na nchini Tanzania, kesi ya uchochezi inayomkabili kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha Chadema Tundu Lissu Ilirejelewa tena mwanzoni mwa juma hili jijini Dar es Salaam, ambapo mahakama iliutaka upande wa mashtaka kuamua iwapo kuna ushahidi wa kutosha dhidi ya mwanasiasa huyo ili ashtakiwe au aachiwe huru. Lissu alijitetea mwenyewe mahakamani na kutaka aachiwe huru, akishutumu upande wa mashtaka kwa kushindwa kuwasilisha ushahidi dhidi yake. Tundu Lissu.
Maslahi ya umma, kwa maoni yangu mheshimiwa, ni mtu asiyekuwa na hatia aachiliwe huru akafanye shughuli zake. Haja kutenda haki. Kutenda haki kwenye kesi hii maana yake ni nini? Zuia ahirisho lisiokuwa na mipango ili mshtakiwa huyu akafanye shughuli zake zingine. Kwa hiyo tukizungumza maslahi ya umma mheshimiwa, clearly kwa mazingira ya kesi hii hayaruhusu tena ahirisho.
Shauri la Tundu Lissu kuhusu uchochezi liliahirishwa kwa muda usiojulikana. Mwanasiasa huyo pia anakabiliwa na kesi ya uhaini, huku shinikizo kutoka ndani na nje zikiendelea kutolewa kwa Lissu kuachiwa huru kwa madai ya kukamatwa kwa sababu za kisiasa. Juma hili rais wa Sudan Kusini Salva Kiir alikanusha ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa siku ya Jumatano ikidhihirisha kwamba kiwango cha mauaji dhidi ya raia wa kawaida katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo kiliongezeka kwa mara ya kwanza tangu mwaka wa 2020. Tume ya UNMISS ilisema tangu mwezi Januari hadi Machi mwaka huu watu 739 waliuawa huku visa zaidi ya 40 vya ubakaji vikiripotiwa. Na hili ndilo jibu la Rais Salva Kiir.
The beneficiaries of war and instability are behind these rumors.
Wanaonufaishwa kutokana na mapigano ndio wanaeneza uvumi huu.
They will not benefit from peace. They are disappointed that our country is peaceful since we signed the revitalized agreement in 2018.
Kamwe hawawezi kufaidika na amani. Wamevunjika moyo, kwani nchi yetu imekuwa na amani tangu tusaini mapatano ya amani mwaka 2018.
They spread unfounded rumors. They instill fear.
Wanaonufaishwa hao wanaeneza uvumi na pia wanaingiza hofu na hali ya wasiwasi kwa wananchi.
Since we signed the revitalized agreement in 2019 and protected citizens' minds.
Mimi kama rais wenu niko hapa kuhakikishia kuwa nchi yetu ni thabiti na salama.
Right to our president, I am there to assure you that our country is secure and safe.
Kamwe nchi yetu haitarudi tena vitani.
Our country will not return to war.
Tutatumia mazungumzo kusuluhisha tofauti zetu.
We will embrace dialogue to resolve our differences.
Wakati hayo yakijiri, katibu mkuu wa jumuiya ya IGAD Workneh Gebeyehu alizuru Juba kutathmini namna nchi hiyo inavyoendelea na harakati za kutekeleza mkataba wa amani uliosainiwa mwaka wa 2018. Alhamisi ya wiki hii, waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed alitangaza kuwa mradi wa bwawa kubwa la umeme umekamilika na kwamba serikali yake inajiandaa kuuzindua. Abiy Ahmed.
ህዳሴ ለእኛ ብቻ አይደለም፣ ለሁሉ ነው ያለቀው። ወደ ኤርትራ ኤሌክትሪክ ማስገባት እንፈልጋለን፣ ወደ South Sudan ማስገባት እንፈልጋለን፣ ወደ ሶማሊያ እንፈልጋለን።
Tunasisitiza kujitolea kwetu, bwawa litazinduliwa.
በጋራ ማደግ ነው።
Kwa jirani zetu Misri na Sudan, ujumbe uko wazi.
ይሄ አስተሳሰብ የሁሉም ስሜት እንደሚሆን ተስፋ አደርጋለሁ።
Bwawa hili sio tishio, lakini ni mafanikio ya pamoja.
በእኛ በኩል የሁሉም ስሜት እንደሚሆን ተስፋ አደርጋለሁ።
Ni ishara ya ushirikiano kikanda na manufaa ya pamoja.
በእኛ በኩል እያንሰራራን ነው፣ ልማት እያመጣን ነው፣ እያደግን ነው።
Nishati itakayozalishwa itanufaisha eneo lote, si Ethiopia tu.
ይሄ እንዳይበላሽብን ከሁሉም ወንድሞቻችን ጋር በሰላም መኖር እንፈልጋለን።
Bwawa la Misri la Aswan halijapoteza hata lita moja kwa sababu ya bwawa letu.
በሰላም የማያኖር ጉዳይ ካለስ ራሳችንን
Hatutegemei kuanza makabiliano na Eritrea wala nchi nyingine, na wao hivyo hivyo.
ለዚያም ብዙ የሚያሰጋ ነገር በኢትዮጵያ ወገን የለም።
Maono yetu ni kufanya maendeleo na kustawi pamoja.
የተከበረው ምክር ቤት በእርግጠኝነት ማወቅ ያለበት ኢትዮጵያ አትበታተንም።
Wakati huo huo, Misri siku ya Ijumaa wiki hii ilikataa kile inasema ni hatua ya pekee ya Ethiopia kuhusu mradi huo wa bwawa kubwa la kuzalisha umeme ambao unatumia maji ya mto Nile. Carol Korir na maelezo zaidi.
Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi, ambaye wiki hii alikutana na mwenzake wa Sudan Abdel Fattah al-Burhan kwa mara nyingine, wameonyesha kutoridhishwa kwao na kupinga hatua ya Ethiopia kwa kile inachosema ni kutatiza maji ya mto Nile, kauli ambayo imesisitizwa na waziri wake wa maji Hani Sewilam kwenye kikao chake na mabalozi. Misri na Sudan zinategemea maji ya mto Nile na hofu za nchi hizo mbili ni Kuwa hatua ya Ethiopia kutumia maji ya mto huo utatatiza utaratibu wake na kutegemea maji ya mto huo muhimu. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed siku ya Alhamis alisema mradi huo mkubwa ulioanza mwaka 2011 wenye thamani ya dola bilioni 4 utakuwa na manufaa kwa nchi jirani na sio tishio kwa nchi jirani za Misri na Sudan. Abiy Ahmed sasa anatarajiwa kuzindua mradi huo kabla ya kuanza kusambaza umeme ndani ya nje ya nchi hiyo.
Namna sasa tuangazie yaliyojiri katika mataifa ya Afrika Magharibi na Kaskazini, tukianzia Mali ambako wabunge walioteuliwa na uongozi wa kijeshi Jumatano ya tarehe 2 Julai walitangaza kuwa wamempa muhula wa miaka 5 Jenerali Assimi Goita kuendelea kuongoza nchi hiyo ya Afrika Magharibi. Minzlet Ijai alifuatilia kwa karibu taarifa hii na ifuatayo ni ripoti yake.
Muhula huo unaweza kuongezwa zaidi ya moja na Jenerali Goita anaweza kuendelea kukaa madarakani bila ya kufanyika uchaguzi. Uamuzi huu wa wabunge unamaanisha kuwa kiongozi huyo wa kijeshi atasalia madarakani angalau hadi mwaka 2030 licha ya uongozi wa kijeshi kuahidi kuwa ungerejesha madaraka kwa raia ifikapo Machi mwaka 2024. Maamuzi ya wabunge hao 147 sasa yanakwenda kwa kiongozi huyo wa kijeshi kutiwa saini. Baraza lake la mawaziri lilipitisha mpango huo mwezi Juni kabla haujapelekwa bungeni. Malick Diaw kutoka Baraza la Kitaifa la Mpito nchini Mali amesema kilichofanyika ni hatua kubwa katika kuijenga upya nchi ya Mali licha ya kuwepo kwa malalamishi ya ukiukwaji wa haki za binadamu na kuminywa kwa uhuru wa watu kujieleza. Jenerali Goita aliingia madarakani mwaka 2020 baada ya mapinduzi ya kijeshi akiwa na ahadi ya kupambana na utovu wa usalama na kurejesha madaraka kwa raia, ahadi ambayo haijatekelezwa.
Waziri Mkuu wa Ufaransa Francois Bayrou juma hili alisema kwamba anatumai Algeria itamwachia huru mwandishi wa vitabu Boualem Sansal mwenye umri wa miaka 80 aliye na uraia wa Ufaransa na Algeria baada ya mahakama ya rufaa kushikilia kifungo cha awali cha miaka 5 jela alichohukumiwa na mahakama ya chini. Francois Bayrou, waziri mkuu wa Ufaransa, alisema
La situation que Boualem Sansal subit est une situation que tous les Français et le gouvernement français trouvent insupportable, à juste titre.
Hali ambayo mwandishi Boualem Sansal anapitia ni hali ambayo serikali ya Ufaransa na watu wake wanaona kwamba haiwezi kuvumilika.
Maintenant qu'il y a eu condamnation, on peut imaginer que des mesures de grâce, notamment en fonction de la santé, et je sais, je ne doute pas, et je sais que toutes les instances exécutives, depuis le président de la République jusqu'au gouvernement, agissent en ce sens, de manière que l'humanité triomphe dans une affaire qui est pour les Français insupportable.
Na sasa amekwisha kuhukumiwa. Tunafikiri kwamba hatua ya kutoa msamaha inaweza kutolewa kutokana na hali yake ya kiafya. Nami nafahamu kwamba wakuu wote wa nchi na taasisi zote kuanzia kwa rais wa jamhuri pamoja na serikali yake wanaweza kufanyia hilo kazi katika tatizo hili ambalo Wafaransa hawawezi kulivumilia.
hii inajiri wakati huu uhusiano wa kidiplomasia kati ya Algeria na Ufaransa ukiendelea kuyumba katika miaka ya hivi karibuni. Kwengineko duniani, huko Uhispania iliarifiwa kuwa zaidi ya watu milioni 14 walio katika mazingira magumu zaidi duniani, ambapo theluthi moja kati yao wakiwa ni watoto wadogo, wanaweza kufa kufuatia hatua ya utawala wa Rais Donald Trump kuamua kusitisha misaada yake ya nje, utafiti mpya ulionyesha. Haya yakijiri, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliyataka mataifa yanayokutana huko Uhispania katika mkutano wa maendeleo isipokuwa Marekani kuchukua hatua stahiki kukabiliana na changamoto za kidunia kuanzia kwenye mizozo hadi mabadiliko ya tabia nchi. Antonio Guterres.
We are here to boost support for initiatives that benefit people and planet.
Tuko hapa kuunga mkono michakato inayosaidia watu na dunia.
We meet against the backdrop of an incredibly challenging global environment.
Tunakutana wakati dunia ikishuhudia changamoto nyingi.
As we gather in Sevilla, trade barriers and macroeconomic risks are rising, major aid cuts are making a bad situation even worse, and mistrust and geopolitical divisions are blocking effective global solutions.
Tunapokutana, kuna vikwazo vya kibiashara, matatizo ya kiuchumi yanazidi kujitokeza. Kusitishwa kwa ufadhili kunasababisha hali kuwa mbaya hata zaidi. Kutoaminiana na tofauti za kisiasa kunazuia kupatikana kwa suluhu la kimataifa. Na ombi la ufadhili la maendeleo endelevu limeongezeka na kufikia dola trilioni 4 za Marekani.
And the financing gap and the Sustainable Development Goals has ballooned to $4 trillion US.
Ni sauti yake Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer wiki ijayo wataongoza kikao cha viongozi wa nchi za Umoja wa Ulaya kuhusu namna ya kuendelea kuisaidia Ukraine kijeshi kwenye vita yake dhidi ya Urusi. Na msikilizaji, ni kwa taarifa hiyo ndio nami nashusha nanga katika makala ya Yaliojiri wiki hii. Naitwa Ruben Lukumbuka Ben Salem, kwa heri.